Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kufahamu kuwa kubadilisha kioo cha PCS kunaweza kuwa rahisi ikiwa utafuata hatua zinazofaa. Kabla ya kuanza, hakikisha una vifaa vyote vinavyohitajika kama vile screwdriver, kioo kipya na vifaa vya ulinzi kama glovu. Hatua ya moja, uchunguzi wa kwanza. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako. Angalia kama kuna matatizo mengine yanayohitaji kushughulikiwa. Unaweza kuchukua kompyuta yako kwa mtaalamu au kuangalia kwenye tovuti za kiufundi kwa maelezo zaidi. Hatua ya mbili, kutafuta kioo kipya. Baada ya uhakiki, ni wakati wa kutafuta kioo kipya. Hakikisha unapata kioo ambacho kinafaa kwa model yako ya PCS. Unaweza kununua kioo hiki katika maduka ya vifaa vya elektroni au mtandaoni. Bei za kioo zinaweza kutofautiana, hivyo ni vyema kulinganisha bei kabla ya kufanya manunuzi. Hatua ya tatu, kuandaa eneo la kazi. Kabla ya kuanza kubadilisha, andaa eneo lako la kazi. Hakikisha una mwanga wa kutosha na kwamba hakuna vikwazo. Pia, epuka kufanya kazi kwenye uso mgumu ili kuepuka uharibifu. Hatua ya nne, kuondoa kioo kilichovunjika. Sasa, tumia screwdriver ili kuondoa screws zote zinazoashiria kioo. Kwa kawaida, kuna screws kwenye pembe za kioo na chini. Baada ya kuondoa screws, kwa uangalifu, panda kioo kilichovunjika ili kiondolewe. Usisahau kuweka screws mahali salama. Hatua ya tano, kuweka kioo kipya. Chukua kioo kipya na uweke mahali pake. Hakikisha kuwa kioo kimekalia vizuri kwenye sehemu yake. Rudisha screws zote ulizoziondoa ili kuliweka kioo kwa usalama. Hatua ya sita, kuangalia ufanisi. Baada ya kioo kipya kuwekwa, washia kompyuta yako ili kuangalia kama inafanya kazi vizuri. Hakikisha picha ni wazi na hakuna matatizo yoyote. Ikiwa kila kitu kiko sawa, basi umefanikiwa kubadilisha kioo. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya mchakato huu mwenyewe, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani zinazotolewa na mafundi wa kompyuta. Unaweza kuwasiliana nao na kuwasilisha matatizo yako. Hii ni njia bora ikiwa unataka kuepuka hatari ya kuharibu kompyuta yako. Hatua ya nane, hitimisho. Kubadilisha kioo cha PCS ni mchakato unaoweza kufanywa kwa urahisi ikiwa unafuata hatua hizi. Kumbuka, ikiwa unakutana na matatizo yoyote, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Kila wakati ni bora kuwa salama kuliko kujaribu kufanya kila kitu mwenyewe. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.